Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana watu wa Aqsa Channel kwa kunialika kwenye kipindi hiki au kwenye studio zenu kwa lengo hilo kama ulivyozungumza la kutaka kujua katika kipindi ambacho Tanganyika inaadhimisha miaka 60, labda mnasema kwamba tuangalie kijamii, kiuchumi, labda na kisiasa, hali ikoje. Niwashukuru sana katika hilo, na mimi kama kiongozi, mtu ambaye nimekuwepo kwenye taifa hili kwa muda mrefu, ni wazi nayo ya kusema mengi. Nikianza na hili la kwanza la kijamii, labda turudi kidogo kuangalia ile hali yetu ya nyuma kidogo. Kwa ujumla, wakoloni walipoingia huku kwetu kabla ya uhuru, waliwakuta Watanganyika ni watu ambao wana maisha yao, wana utamaduni wao, wanaishi maisha ya pamoja, maisha ya kiutu, maisha ya heshima, maisha ya kuhurumiana na kusaidiana. Lakini kwa kifupi, wakoloni walikuja kututawala, maana yake walichukua utawala wetu na wakatuweka chini ya utawala wao. Kilichotokea ni kwamba walitudhalilisha sana na wakatuondolea ule uhuru wetu katika namna mbalimbali na utu wetu. Na hiyo ilikuwa ni moja ya sababu kubwa ambazo zilizopelekea tukaanza harakati zile za kupigania uhuru. Kwa hivyo miongoni mwa sababu ambazo zilifanya tufanye harakati za kupigania uhuru ilikuwa ni pamoja na kurejesha ile hali yetu ya kiutu, heshima na uhuru wetu kwa ujumla katika mambo mbalimbali. Haya ndio yalikuwa madhumuni makubwa katika kupigania uhuru wetu, hasa katika kipengele tunachokizungumza cha kwanza cha kijamii. Na harakati zimefanyika, na nitumie fursa hii kuanza kuwapongeza baadhi ya watu waliotuongoza katika harakati za uhuru, kina Sultan Songea, kina Mkwawa na wale waliokuja kwenye miaka ya karibuni, kina ndo hao kina Sykes, kina Mufti Hassan bin Amiri pamoja kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao wamefanya kazi kubwa, hatimaye tukapata uhuru. Sasa tukiangalia hali yetu baada ya kupata uhuru katika hii swala la kijamii, matarajio makubwa ilikuwa ni kwamba tukipata uhuru ile hali yetu ya utu, heshima, ubinadamu, kusaidiana, kuhurumiana, yani ingekuwa na nafasi kubwa zaidi katika kipindi hiki ambacho ni cha uhuru. Hayo ndio yalikuwa matarajio yetu makubwa sana. Lakini kwa hakika ukiangalia tathmini haionyeshi hivyo, kwa sababu ukija kwenye jamii yetu ile hali ya utu, kwa maana ile ya kuhurumiana, kuheshimiana, kuthaminiana, haipo kabisa. Kwanza baada ya uhuru tu, wale ambao tuliwateua kama watu watuongoze mbele katika kama viongozi, maana yake wao wenyewe ilifika mahala wakaasimiana. Nakumbuka baadhi ya viongozi waliwekwa ndani kama kina Bibi Titi Mohamed na wengineo huko kina Fundikira, kina Hassan bin Amiri waliwekwa ndani. Yani ile tu ilitafsiri kwamba ile hali ya kuheshimiana hata baada ya uhuru tulikuwa tunatarajia tuione, hatukuiona kwa sababu tumeona tayari viongozi wetu walitofautiana kiasi kwamba waliweza kudhibitiana kwa kiwango ambacho waliweza kuwekana ndani. Lakini vile vile ukija kwenye ile hali tu ya kawaida ya kiutu, sasa hivi katika kipindi tulichonacho kuna matukio makubwa sana ambayo hayaashirii ule utu, hayaashirii ubinadamu ambayo tunafanyana sisi wenyewe kwa wenyewe. Nakumbuka hivi karibuni kumekuwa kuna mauaji makubwa yanaendelea, maiti zinaokotwa hovyo, watu wanaadhibiana, watu wanatekwa, na haya hayafanywi labda na watu labda wanatoka nje, ni Watanzania kwa Watanzania wenyewe wanafanyiana haya. Lakini ukija kwenye swala la nidhamu, ni swala ambalo dogo sana. Ukiangalia maadili ya vijana wetu, maadili yaliyoko kwa mtaani, ni maadili ya hovyo kabisa.
Watu wanavaa vibaya, wanatembea uchi. Lakini ukienda kwenye mitaa yetu ulevi ni katika mambo yaliyokithiri. Katika kila kata sasa hivi kuna godown ya pombe, na kila baada ya nyumba tatu unakuta kuna grocery pale, watu wanakunywa pombe. Mporomoko wa maadili ni mkubwa sana kiasi kwamba hata viongozi pia nao pia wameingia kwenye swala hilo la mporomoko wa maadili. Unaweza ukasikia mambo ya ajira huko, kuna mtu kuna watu waliokaa kwenye nafasi zile wanaomba rushwa, wakati mwingine inakithiri mpaka inakuwa rushwa ya ngono. Kwa hivyo kwa kifupi, ukiangalia kwenye jamii ile hali yetu haikutafsiri ule utu ambao tulikuwa tunautegemea tuweze kuona, ile huruma, kusaidiana, usalama miongoni mwetu sisi wenyewe. Ukiangalia ni kitu ambacho hatukutegemea baada ya miaka 60 ya uhuru tunakwenda, alafu hali yetu katika jamii iwe namna hii. Kwa kifupi tunaweza kusema hatukubadilika sana au hatukubadilika kwenye kipindi hiki cha uhuru, tukaenda kwenye jamii iliyokuwa bora zaidi katika maana ile ya utu.
Ndugu mtazamaji wa Aqsa Channel, kipindi chetu cha miaka 60 ya uhuru kinazungumzia nukta tatu muhimu: hali yetu ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kipindi hiki kimekamilisha nukta ya kwanza ya kijamii. Video inayokuja itazungumzia nukta muhimu ya kiuchumi. Endelea kuwa nasi. Usisahau kushare na kusubscribe.